Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Karibuni tena katika mwendelezo wa somo letu. Leo tutakuwa sehemu ya tatu na tutaangalia jambo ambalo ni zuri ambalo litatuonyesha namna ambavyo viongozi walipatikana. Nikawaambia kwamba hakuna mfumo usiokuwa na viongozi. Lazima mfumo uwe na viongozi kama ambavyo kipindi cha mitume ilikuwa, lakini na hata kipindi cha Yesu alipokuwa hapa duniani. Sasa kabla sijaendelea, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako, kwa kuwa umetulinda tuko wazima, jina lako litukuzwe. Tunapokuwa tukiendelea, Kristo, bariki msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mpatie roho ya kuendelea kujifunza, sio ya kujikinai na kuona kwamba hapo alipo na ukweli alionao amefika. Hapana. Tunahitaji Roho Mtakatifu awe mwalimu na kiongozi katika somo hili. Tunaomba ni katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao hawafahamu majina yangu, nadhani nijitambulishe. Kwa majina naitwa Anaeli Theflin Kabona. Mimi ni mwinjilisti lakini pia ni mchungaji, kuna makundi tunayachunga huko. Kwa hiyo mnapokuwa mnatufuatilia, endeleeni kutuombea. Tuna kazi kubwa, tumepewa majukumu mazito katika nyakati hizi za mwisho kusema ukweli. Mashujaa ni wachache. Nikwambie mpendwa, mashujaa ni wachache. Nani aseme ukweli? Nani aseme ukweli? Lazima tujitoe kikweli kweli kusema ukweli bila kupindisha, bila kuogopa chochote. Bila kuogopa chochote. Na Yesu alisema, ikiwa mimi walinichukia na ninyi watawachukia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Nadhani tuendelee. Katika mfumo na utaratibu wa Mungu inasema kuna kiongozi ambaye ni Mungu mwenyewe. Kama tulivyosoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 3, Anasema kabla Mungu hajatoa maelekezo juu ya utaratibu na mfumo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambao liliundwa mwaka wa 1863, tokea mwanzo viongozi walikuwepo na utaratibu ulikuwepo. Kama nilivyowaambia kwamba ukisoma Shuhuda kwa Kanisa, lakini pia ukisoma vitabu mbalimbali vya Musa utagundua kabisa tokea mwanzo utaratibu ulikuwepo na viongozi walikuwepo. Tunamuona Musa akiwa kiongozi, akiwa kiongozi anaongoza jopo la wana wa Israeli. Sio kitu rahisi wapendwa. Kwa hivyo mfumo ule ulikuwa na viongozi. Je, ni kwa namna gani viongozi hao walipatikana? Walipatikanaje? Walitayarishwa kwanza kimwili na watu. Tunamuona Musa alitayarishwa. Musa alitayarishwa. Yaani Mungu anajua mwanzo, anajua mwisho. Kwa hivyo alikuwa anajua kwamba huyu Musa ni chombo ambacho kikitayarishwa kitafanya kazi ya ajabu. Na ndiyo maana ukiangalia kusoma kitabu cha Matendo 7:22 utagundua ninachokizungumza. Matendo 7:22, hiki ninachokizungumza utakielewa. Matendo 7:22, maandiko matakatifu yanasema hivi: Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Kwa hivyo Musa alijifunza kwanza, aliandaliwa kwanza, alijifunza na akawa hodari katika maneno na matendo pia. Kwa hiyo Musa alitayarishwa kwanza, akaenda kupata elimu. Lakini pia tukisoma kitabu cha Kutoka 3 fungu la kwanza, Kutoka 3 fungu la kwanza pia na yenyewe kuna kitu ambacho kimezungumzwa juu ya hawa watendakazi kutayarishwa kwanza. Hawakuingia kazini hivyo hivyo bila kutayarishwa. Kutoka 3 fungu lile la kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Kwa hivyo Musa aliandaliwa. Unajua mtu ambaye amewahi kuwa mchungaji wa wanyama, yani amewahi kuwa wale wachungaji ambao wanachunga wanyama wa porini, atajua changamoto ambazo anakumbana nazo akiwa kazini. Vivyo hivyo huyo aliyejifunza kuwalisha wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe, huyo mtu ukimpa kazi ya kutumika kuchunga kondoo za watu, hata wachunga kiimla, atajua kwamba ni majukumu aliyokabidhiwa ni kwa ajili ya kusimamia kundi, sio kutawala kama bwana katika kundi, ni bali ni kuwahudumia na kuweza kuwalisha vile Mungu anavyotaka. Kwa hivyo huyu Musa aliandaliwa kwanza, na alipokuwa akihudumia wale mifugo alikuwa akijifunza namna atakavyowahudumia watu ambao watakuwa ni kondoo za Mungu. Kwa hivyo viongozi walipatikana kwa kutayarishwa kwanza. Tumemwona Musa alitayarishwa. Lakini pia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya pili, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 18. Maandiko matakatifu yanasema hivi: naye anasema naye fungu la 11 hadi fungu la 18. Ni sura ya pili fungu la 11 hadi la 18. Anasema hivi: kisha Elikana akaenda Rama nyumbani kwake, na yule mtoto akamtumikia Bwana mbele ya Eli kuhani. Mtoto nani? Samueli. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu.
Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake. Fungu la 14, naye hutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni nyama yote iliyoinuliwa kama kwa huo uma, kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Fungu la 15, tena kabla ya kuteketeza mafuta huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Fungu la 16, tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda. Fungu la 17, hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Fungu la 18, lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Tumeona katika nyumba ya Eli kulikuwa na vijana vijana wa Eli walikuwepo pale, Hofni na Phineas. Hao walikuwa ni vijana ambao walitumika isivyo ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini huyu mtoto Samueli yeye alikuwa ndani ya nyumba hiyo akitumika kwa uaminifu. Tumeonyeshwa kwamba Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Kwa hivyo Samueli akaanza kufundishwa mambo ya kitumishi akingali bado mdogo. Roho ya nabii nasema hivi juu ya swala hili. Roho ya unabii nasema hivi juu ya swala hili kwamba kitabu cha Wazee na Manabii kinazungumza hilo. Wazee na Manabii, nikiangalie hapa vizuri ili tuwe pamoja. Hapa tunaona hicho kitu katika sehemu moja. Mtoto Samueli ni ukurasa wa 585. Yani Patriarchs and Prophet, ukurasa wa 585. Tuitafute hapa alafu tuwe pamoja. 585 tuone. Roho ya unabii inazungumza vizuri juu ya swala hilo la kuandaa watendakazi, kuandaa viongozi ambao watatumika kazini mwa Bwana. Hata kama wazee wamelala, viongozi hao watatumika. 585, 585, hilo limeelezewa. Anasema mtoto Samueli ni sura ya 55 kwa wale wenye kitabu cha PP, yani wazee na manabii, ni sura ya 85. Nani kichwa kinasema mtoto Samueli. Anasema katika PP hiyo ukurasa wa 590, zile za ndani, ile sura zile ukurasa za ndani ni ukurasa wa 573. Anasema hivi: na yule mtoto Samueli, paragrafu ya kwanza hapo, na yule mtoto Samueli akazidi, akakua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Ingawa ujana wa Samueli ulipita akiwa katika hema ya kukutania. Yaani ujana wote wa Samueli ulipita akiwa katika hema ya kukutania. Alikuwa anapoteza muda akiwa analima au akiwa anacheza. Alikuwa anajifunza namna ya kutumika kazini mwa Bwana ili atakapoondoka nani Eli, yeye ashikilie yale majukumu. Kwa hivyo hao watendakazi na viongozi waliandaliwa mapema kama Musa alivyoandaliwa. Pia na hawa huyu Samueli aliandaliwa. Aliandaliwa. Anaendelea kusema hivi, ingawa ujana wa Samueli ulipita akiwa katika hema ya kukutania iliyokuwa kwa ajili ya ibada. Anasema Mungu hakuwa huru katika mivuto ya uovu au mfano wa kutenda dhambi. Watoto wa Eli hawakumcha Mungu, Wala hawakumheshimu baba yao. Lakini Samueli hakupendelea kuwa nao wala kufuata njia zao za uovu. Alidumu kutafuta kuwa jinsi Mungu alivyotaka awe. Mungu hupendezwa wakati hawa hata watoto wadogo wanapojitoa kwa ajili ya utumishi wake. Mungu anapendezwa wakati ambapo hata watoto wadogo wanapojitoa kwa ajili ya utumishi wake, kwa ajili ya utumishi wake. Kwa hivyo Mungu yeye haangalii kwamba wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo. Mungu anapendezwa anapoona watoto wadogo wanafundishwa utumishi na wanaandaliwa ili waje wawe watendakazi bora, ili waje wawe watendakazi bora. Kwa hivyo Samueli aliandaliwa. Kwa hivyo viongozi walipatikana kwanza kwa kutayarishwa kimwili na watu. Tunaona Musa alijifunza hekima katika kitabu cha Matendo tumeona hapo, lakini tumeona pia Samueli namna alivyoandaliwa. Lakini pia katika kitabu cha Samueli wa kwanza 9 fungu la 22 tunaona Sauli pia naye aliandaliwa. Sauli pia naye aliandaliwa. Ni Samueli wa kwanza 9 fungu la 22. Samueli wa kwanza 9:22. 9:22. Maandiko yanasema hivi: naye Samueli akamtwaa Sauli na mtumishi wake akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, na jumla yao walikuwa kama watu 30. Samueli akamwambia mpishi, lete ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia iweke akiba. Na basi mpishi akatua paja na nyama iliyokuwa juu yake akaiweka mbele ya Sauli. Samueli akasema, iliyowekwa akiba ndiyo hiyo, weka mbele yako ule. Weka mbele yako ule, kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa, maana nalisema nimewalika watu. Basi Sauli akala pamoja na Samueli siku hiyo. Anasema hivi, Samueli akasema iliyowekwa akiba ndiyo hiyo, iweke mbele yako ule, kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa, maana nalisema nimewaalika watu. Basi Sauli alikaa pamoja na Samueli siku hiyo. Fungu la 25, hata waliposhuka kutoka mahali pa juu na kufika mjini, akaongea na Sauli darini. Nao wakaamka alfajiri, kisha ikawa kulipopambazuka, Samueli akamwita Sauli darini akisema, inuka nikupeleke kwenu. Basi Sauli akainuka, nao wakatoka wote wawili, yeye na Samueli. Samueli amtia Sauli mafuta. Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi atangulie, naye akatangulia. Bali wewe simama hapa sasa, ili nikwambie neno la Mungu. Ili nikwambie neno la Mungu. Sura ya 10 fungu la kwanza. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana akukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Mungu na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Kwa hivyo watendakazi na viongozi waliandaliwa. Huyu Sauli naye pia alikuwa ameandaliwa, akatiwa mafuta ili awe mkuu kati ya watu. Lakini pia tukisoma pia Samueli wa kwanza 16 fungu la 11 tunaona Daudi pia. Samueli wa kwanza 16 fungu la 11. Samueli wa kwanza sura ya 16 fungu lile la 11, maandiko matakatifu yanasema hivi. Yanasema hivi: kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Hili ni swali. Watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Unaona haya maelekezo, fungu la 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Fungu la 13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Huyu Samueli akawa amemwandaa na kumpatia majukumu mazito huyu mtumishi wa Mungu Daudi. Japokuwa alikuwa ni kijana mdogo kati ya vijana wote wa Yese, lakini mbingu zilikuwa zimemuhitaji aingie katika utumishi wa Bwana kwa ajili ya kulihudumia kundi la Bwana. Hapo tumemwona Daudi. Lakini pia Danieli aliandaliwa. Danieli aliandaliwa pia. Soma Matendo 22 fungu la 3, tutaona jambo hilo. Matendo 22 fungu la 3. Matendo 22 fungu la 3. Maandiko matakatifu yanasema hivi: mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ili nilete naam, ili anasema nalizaliwa mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Huyu Paulo, naam, huyu ni Paulo, ndiyo. Huyu Paulo alikuwa mtu wa jitihada, aliandaliwa, alifundishwa na bwana mmoja anaitwa Gamalieli, akafundishwa sheria ya baba zao kwa usahihi, na akawa mtu wa jitihada katika kazi ambayo alikuwa ameitiwa. Katika kazi ambayo alikuwa ameitiwa. Japokuwa alikuwa ni mtu ambaye ni katili, yani alikuwa amejidhatiti kuifanya kazi ambayo alikuwa ameaminiwa kuifanya. Sasa Mungu akaamua kumtumia sasa kuifanya kazi yake ili awe mtendakazi bora. Kwa hivyo huyu Paulo naye pia aliandaliwa na Mungu. Alikuwa amekwisha ona kwamba hiyo elimu aliyojifunza itakuwa na msaada huko mbele. Unajua watu wengi ambao wanasoma vitu hivi hasa watanielewa kwa sababu mambo haya ndivyo yalivyo. Huwezi ukaingia kwenye majukumu mazito namna hii, majukumu ya uongozi, alafu hujui hata namna ya kufanya ile kazi ambayo umeitiwa. Lazima uijue. Kwa hivyo hawa watu ili waje wawe watendakazi mahiri, iliwabidi kwanza wakae watayarishwe. Kwa hivyo walitayarishwa kwanza ili wafae kazini. Kwa hivyo Paulo pia naye alikaa miguuni pa Gamalieli akatayarishwa. Sasa tukisoma Galatia pia 1:14 inaeleza jambo hilo. Galatia 1:14 inaeleza jambo hilo. Maandiko matakatifu yanasema hivi: nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi ni kuliko wengi waliohilimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Japo kuwa elimu ile ambayo Paulo aliipata ilikuwa ni mapokeo ya baba zake, lakini kwa namna fulani iliweza kumsaidia, katika majukumu yake ya kiutumishi alipoitwa na Mungu moja kwa moja kipindi kule anaelekea Dameski kwenda kuwatafuta watu wa Mungu walipo ili awatese na kuangamiza na kuangamiza ili akatishe maisha yao. Lakini Bwana alipomchagua na alipoamua kumtumia kuifanya kazi yake, elimu ile kwa namna fulani ilimsaidia. Kwa hivyo unaweza ukafanya jambo ukaona halina umuhimu kwa wakati huo, japo unaliona wewe kwamba ni jambo ambalo halina umuhimu, lakini ikawa na umuhimu wakati ambapo Mungu ameamua kuchagua kuingia katika majukumu ya kiutendaji kazi, majukumu ya kuokoa roho za watu zilizopotea. Lakini pia Timotheo aliandaliwa. Timotheo alikaa kwa Paulo akaandaliwa. Tukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4:17, hicho kitu tutakiona hapo. Timotheo wa kwanza ni Wakorinto wa kwanza, sorry, Wakorinto wa kwanza 4:17. Wakorinto wa kwanza 4:17. Wakorinto wa kwanza 4:17 pia tutaona hicho kitu. Maandiko matakatifu yanasema, watu waanzie fungu la 16 tu. Basi na wasihi mnifuate mimi. Huyu mtume Paulo anawasihi watu wa Korinto wamfuate yeye. Anaendelea kusema fungu la 17, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila wakati katika kila kanisa.
Ngoja nirudie. Anasema kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Huyu Paulo alimwandaa Timotheo. Timotheo akawa mtoto wake mpendwa, akawa mtoto wake mpendwa wa kiroho aliyemwandaa katika majukumu ya kiutumishi, aliyemwandaa katika majukumu ya kiutumishi. Na hakumwandaa Timotheo tu, ameandaa watendakazi wengi na Tito wote, ameandaa watendakazi wengine wengi. Ukisoma kitabu cha Matendo utakuta watendakazi wengi ambao Mtume Paulo aliwaandaa ili waje wafai kuwa viongozi na watendakazi bora katika kanisa la Mungu, katika kanisa la Mungu. Lakini pia tuendelee, ukisoma kitabu cha lazima tujue ukweli, lazima tujue ukweli, maana na hizi pia ni kweli muhimu. Atakapokuja huyo Roho atawafundisha kushika kweli yote. Hatupaswi kushika kweli nusu nusu, kweli zote. Kweli zote. Sasa tusome hapa Matendo 16 fungu la kwanza, maandiko yanasema hivi: Timotheo aungana na Paulo na Sila. Hii ni kichwa cha habari. Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Fungu la 4, basi walipokuwa wakipita katika kati ya miji ile, anasema wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu ili wazishike. Fungu la 5, makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Tunaona Mtume Paulo anapita Derbe na Listra, na hapo kulikuwa na mwanafunzi mmoja, mwanafunzi huyo ni Timotheo. Sasa huyo Timotheo Paulo akataka huyo Timotheo aende naye ili akamcoach, akamfundishe ili kushika majukumu ya kiutumishi. Tumeona Timotheo ametumika makanisa mengi, ametumika makanisa mengi, na Paulo amemtumia sana katika kazi aliyokuwa akiifanya, katika kazi aliyokuwa akiifanya, kazi ya Injili. Hebu tusiwe binafsi. Chonde chonde, watenda kazi mnapokuwa kazini mwa Mungu, mnapokuwa mkiendelea kutafuta roho zilizopotea, tunapokuwa tukitafuta roho ambazo zimepotea dhambini, tusiwe binafsi. Kile ulichonacho jaribu kutafuta mtu ambaye unamuona huyu mtu hata kama nikimtrain hivi anaweza katoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, naye akaja kuwa mtendakazi mahiri kama Eli alivyomwandaa Samueli, kama Paulo alivyomwandaa Timotheo, kama Mungu alivyomwandaa Musa kupitia uchungaji wa kondoo na mifugo kule kwa mkwewe, kule kwa Jethro, kule kwa Jethro. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hivyo tumeona ni kwa namna gani hawa viongozi wanapatikana kwa kutayarishwa kwanza kimwili na watu. Sasa tuangalie namna nyingine ya kuwapata hawa viongozi. Namna nyingine, walitayarishwa kiroho na Mungu. Na hizi namna zote mbili zinatakiwa zitumike. Walitayarishwa kiroho na Mungu. Huyu Musa katika kitabu cha Kutoka 3 fungu la 2. Kutoka 3 fungu la 2. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Fungu la 3, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Fungu la 4, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Musa akaitika, mimi hapa. Fungu la 5, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Fungu la 6, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Fungu la 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Fungu la 9, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Fungu la 10, haya basi nitakutuma. Oh, Musa anapokea wito kutoka kwa Kristo. Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Kwa hivyo Musa anaandaliwa kiroho na Mungu. Kristo anamwandaa Musa, Kristo anamwandaa Musa, anampatia majukumu na anasema nitakutuma, nitakutuma. Mungu anapomwandaa mtu, Mungu anapomwandaa mtu kwanza, anapomwandaa mtu, faida ya kumwandaa mtu ni kumnani, yani unapomwandaa mtu unamfanya moja kwa moja ajitayarishe kukubali au kupokea majukumu hayo ambayo ni mazito, ni mazito sana. Majukumu ya kiroho ni majukumu mazito sana. Kwa hivyo Musa aliandaliwa, alitayarishwa kiroho na Mungu. Alitayarishwa kiroho na Mungu. Sasa naomba tukasome kitabu cha Roho ya Unabii kinasemaje juu ya swala hili. Roho ya Unabii inasemaje juu ya swala hili. Roho ya Unabii inasemaje juu ya swala hili? Roho ya Unabii inasemaje juu ya kile ambacho Mungu alikifanya kumwandaa Musa? Juu ya kile ambacho Mungu alikifanya kumwandaa Musa. Ni ukurasa wa ni sura ya 22 ukurasa wa 226. Ukurasa wa 226, kitabu kinachoitwa PP Patriarchs and Prophet, yani wazee na manabii, 226. Tuwe pamoja hapo katika ukurasa wa 226, 226, 226. Sawa. Roho ya Unabii inasema hivi. Roho ya Unabii inasema hivi katika hiyo Wazee na Manabii ukurasa wa 226 sura ya 22. Anasema hivi. Tuanzie hapa 230. Anasema hivi, akiwa katika ikulu ya Farao, Musa alipata mafunzo ya juu kabisa ya utawala na uaskari. Mfalme alidhamiria kumfanya mjukuu wake awe mrithi wa kiti chake. Anasema na kijana aliyeelimishwa kwa ajili ya kushika nafasi yake ya juu. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Matendo ya Mitume 7:22 imenukuliwa. Anasema hivi, uwezo wake kama kiongozi wa kijeshi ulimfanya awe muhimu katika jeshi la Misri, na kwa ujumla alichukuliwa kuwa kama mwenye tabia pekee. Shetani alikuwa ameshinda katika lengo lake. Amri ya kuoa watoto wa Waebrania iliondoshwa na Mungu kwa kumpa mafunzo na elimu kiongozi wa baadaye wa watu wake. Kwa hivyo angalia namna ambavyo maandiko yanasema, leo nabii anavyosema. Anasema shetani alikuwa ameshindwa katika lengo lake. Amri ya kuwaua watoto wa Waebrania iliondoshwa na Mungu kwa kumpa mafunzo na elimu kiongozi wa baadaye wa watu wake. Huyu Musa alipewa mafunzo na elimu kiongozi wa baadaye wa watu wake. Anasema Wazee wa Israeli walifundishwa na malaika kwamba wakati wa ukombozi wao ulikuwa karibu na kwamba Musa ndiye mtu ambaye Mungu angemtumia kukamilisha kazi yake. Malaika walimwagiza Musa kwamba Yehova amemchagua yeye ili kuvunja utumwa wa watu wake. Alifikiria kwamba watapata uhuru kwa nguvu ya mikono. Alitarajia kuliongoza jeshi la Kiebrania dhidi ya jeshi la Misri, na akiwa na mtazamo huo alificha upendo wake kwa mama yake wa kambo na kwa Farao ili awe huru kutimiza mapenzi ya Mungu. Alificha mapenzi yake, alificha upendo wake kwa mama yake wa kambo na kwa Farao ili awe huru kutimiza mapenzi ya Mungu ya kulihudumia kundi la Bwana. Anasema hivi, katika sheria za Misri wote waliokuwa na nafasi ya kiti cha Farao lazima wawe katika jamii ya kikuhani, na Musa akiwa kama mrithi wa karibu alitakiwa apewe siri za dini ya taifa. Alitakiwa apewe siri ya dini ya taifa. Alitakiwa apewe elimu hiyo. Sasa hebu tuendelee. Katika ukurasa wa 248 ya Kiingereza lakini 233 ya Kiswahili, paragrafu ya kwanza inasema hivi: Bwana alimuongoza na akapata anasema Bwana alimuongoza huyo Musa na akapata makazi kwa Yethro, kuhani mkuu wa Midiani, ambaye pia alikuwa mwabudu wa Mungu. Huyu Yethro alikuwa mwabudu wa Mungu. Maandiko yanaendelea kusema, baada ya muda Musa alimuoa mmoja wa mabinti wa Yethro, na hapa katika kumtumikia baba mkwe wake kama mchunga mifugo wake alikaa kwa miaka 40. Alikaa kwa miaka mingapi? Miaka 40. Katika kumuua Misri, Musa alianguka katika kosa lile lile ambalo mara kwa mara lilifanywa na baba zake kwa kuchukua mikononi mwao kazi ambayo Mungu aliahidi kuifanya. Haikuwa nia ya Mungu kuwakomboa watu wake kwa njia ya vita kama Musa alivyofikiria, lakini kwa nguvu zake mwenyewe, ili kwamba utukufu uelekezwe kwake pekee. Hata hivyo, kitendo hiki kibaya kilichukuliwa na Mungu ili kukamilisha malengo yake. Musa hakuwa ameandaliwa kwa ajili ya kazi yake kubwa. Alikuwa bado hajajifunza somo lile la imani ambalo Ibrahimu na Yakobo walikuwa wamefundishwa, sio kwa kutegemea nguvu za kibinadamu au hekima. Musa alifundishwa kama kiongozi asije akategemea nguvu za kibinadamu kutekeleza majukumu yake. Kwa hivyo ilimbidi akae katika darasa kujifunza miaka 40. Miaka 40. Kwa hivyo leo viongozi wengi wa kidini hawana mzigo wa kazi ya Mungu, kwa sababu hawajakaa wakajifunza, wakajua kazi ya Mungu ina uzito gani na wakaifanya kwa vile Mungu anavyotaka. Vile Mungu anavyotaka. Ndio maana leo viongozi wengi ndio wanaongoza kwa uovu, ni kwa sababu hawajajifunza hizi siri. Hawajajifunza hizi siri. Lazima hizi tujifunze ili kwamba nyie watenda kazi, sisi watenda kazi, tunapokuwa kazini mwa Bwana tujifunze mambo haya, tuone namna ambavyo mitume manabii walivyofaulu. Ni kwa namna gani walifaulu? Hawakufaulu kwa hekima yao, wapendwa. Walifaulu kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Walifaulu kwa kujifunza mambo ambayo yangewafanya wawe vizuri katika huduma zao, wawe vizuri katika majukumu yao ya kiuongozi ndani ya kanisa la Mungu. Anaendelea kusema hivi, sio kwa kutegemea nguvu za kibinadamu au hekima. Sio kutegemea nguvu za kibinadamu au hekima, lakini kutegemea nguvu za Mungu kwa ajili ya kutimiza ahadi zake. Na kulikuwa na somo jingine ambalo katikati ya milima na upweke Musa angelipokea. Katika shule ya kujikana nafsi na hali ngumu, alijifunza uvumilivu, kuzuia hisia zake. Kabla hajatawala kwa hekima, alitakiwa kujifunza kutii. Moyo wake lazima ukubaliane na Mungu kabla hajafundishwa ufahamu wa nia ya Mungu kwa Israeli. Kwa uzoefu wake lazima aandaliwe kutenda kwa upendo wa Baba kwa wote waliohitaji msaada wake. Naona mambo haya. Mwanadamu, tumeingia paragrafu nyingine ya tatu. Mwanadamu angeweza kutawanyika wakati wa kipindi hicho kirefu cha shida na giza. Walichukulia kuwa kama kupotea kwa wakati, lakini hekima isiyo na mwisho ilimuita ambaye angekuwa kiongozi wa watu wake ili atumie miaka 40 katika kazi ya unyenyekevu ya uchungaji.
Ametumia miaka 40 kwa kazi nyenyekevu ya uchungaji huyo Musa, akichunga mifugo ya Yethro, ili kwamba aweze kupata experience, aweze kupata uzoefu wa namna ya kuifanya kazi ya Mungu. Anasema mazoezi ya kujali, ya kusahau na kuwa mpweke akiwa mchungaji wa mifugo wake, hivyo akakua. Leo nabii nasema Musa alikuwa akakua na kuandaliwa kuwa mwenye upendo, mchungaji mwenye kujali Israeli. Hakuna faida ambayo mafundisho ya kibinadamu au desturi itatoa itakayokuwa mbadala wa uzoefu huu. Oh, wapendwa, ni nani leo mchungaji ambaye anafata hawa manabii, anafata kielelezo hawa na manabii? Maana maandiko yanasema msingi wetu umejengwa kwa manabii na mitume. Hawa manabii walikaa kwanza, hawakukurupuka. Leo watu wanajiita wachungaji, hawajajifunza nini maana ya kuwa mchungaji. Leo mtu anajiita mimi ni mwinjilisti, mimi ni mtume, hawajui nini maana ya kuwa mtume. Wanajiita majina makubwa, si mimi ni profesa. Hivi wewe profesa wako umeufanyia kazi gani? Mtu ukimhoji kumwambia hivi wewe ni mchungaji, hivi uchungaji wako umejifunza wapi? Kwanza umekaa na nani akakuelekea akakwambia kwamba tunaenda hivi tunaenda, anakwambia oh, mimi ni mchungaji, uchungaji hausomei. Ukimhoji hivi, mitume hawakukaa na Yesu miaka 3.5 wakijifunza? Anakwambia oh, mimi Roho Mtakatifu. Hapana, Roho Mtakatifu sawa, lakini Roho Mtakatifu huyo huyo ndiye aliyemuongoza Yesu kukaa na mitume 12 miaka 3.5 akiwafundisha. Kama tu mambo ya kiulimwengu, yani kama tu leo kazi ya bawabu, yani kazi ya kulinda, yani kazi ya kuwa bawabu, Kuwa bawabu, watu wanafundishwa namna ya kufanya hiyo kazi. Sembuse kazi ya Mungu. Wapendwa, tusicheze na mambo haya ya kiroho. Mambo ya kiroho lazima tuyachukulie kwa uzito. Kama tu madaktari wa ulimwengu huu tu wanakaa miaka 5, miaka 6, wengine mpaka miaka 10 wakijifunza namna ya kuwa watendakazi bora. Mambo ya kiroho mnasema kwamba eti hahitaji kukaa kujifunza. Musa amekaa miaka 40 akijifunza namna ya kuwa mchungaji mnyenyekevu wa Israeli. Roho Nabii anaendelea kusema mchungaji wa mifugo wake, hivyo akakuwa na kuandaliwa kuwa mwenye upendo, mchungaji mwenye kujali Israeli. Leo wachungaji hawajali. Yaani anakuambia kwamba yani wewe kama ni kondoo umeingia kanisani, anakuambia kwamba yani wewe ukitaka kwenda uende tu, sikulazimishi kukaa humu. Hiyo ni kauli ya kuongea mchungaji mbele ya washiriki. Hatujajua uzito wa mambo ya kiroho. Hatujajua uzito wa mambo ya laiti kama tungejua uzito wa mambo ya kiroho tusingekuwa tunapuuzia namna hii. Bwana tusaidie sana. Tuko nyuma sana. Tuko nyuma sana. Natamani masaa haya Roho wa Mungu akuguse. Roho ya Kristo ikuguse, ujue umuhimu wa hichi ninachokizungumza mahali hapa. Na muinua Kristo katika masaa haya ili kwamba akufundishe, anifundishe, tujue mapenzi yake ni nini katika namna ya kuandaa viongozi na watendakazi ambao watashika majukumu kama watendakazi wazee wa Tarara. Musa alijifunza mengi. Kurasa wa 234, kurasa za ndani 248, ya Kiingereza hii nani PP au Patriarchs and Prophet, wazee na manabii. Musa alijifunza mengi ambayo hakuwa amejifunza. Oh, dhana ambazo zilikuwa zimemzunguka akiwa Misri. Upendo wa mama ambaye anasema upendo wa mama yake aliyemlea kama mtoto wake, nafasi yake ya juu kama mjukuu wa mfalme, hali isiyotenda haki katika kila upande, ustaarabu, uwerevu na siri za dini potofu, ukubwa wa ibada za sanamu, ujenzi wa majengo makubwa na vinyago, yote yalikuwa na dhana katika akili yake na ilikuwa imejengwa juu yake kwa hali fulani, mazoea na tabia yake. Wakati kubadili mazingira na kuzungumza na Mungu kuliondoa dhana hizo. Kwa upande wa Mungu ilihitajika kujuhudi katika maisha yake ili kukataa makosa na kukubali kweli. Lakini Mungu alikuwa msaidizi wake wakati vita ilipokuwa kubwa kupita uwezo wa kibinadamu. Kwa wale wote waliochaguliwa kukamilisha kazi ya Mungu, asili ya kibinadamu huonekana. Ni kweli, kwa wote, hata mimi hapa nilipo, asili ya kibinadamu inaonekana. Kwa wale wote waliochaguliwa na kukamilisha kazi ya Mungu, asili ya kibinadamu huonekana. Hata hivyo, Hawakuwa watu wa mazoea na tabia ya aina zao ambazo waliridhika kubaki katika hali hiyo. Kwa dhati walitamani kupata hekima kutoka kwa Mungu na kujifunza kumfanyia kazi. Mtume anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa hekima, na ombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Yakobo 1:5 imenukuliwa. Lakini Mungu hatatoa nuru ya mbinguni kwa watu ambao wanapenda kuwa gizani. Ili kupata msaada wa Mungu, mwanadamu lazima atambue udhaifu na upungufu wake, lazima atumie akili yake ili kupata mabadiliko makubwa ndani yake. Lazima aamshwe kwa ajili ya maombi na bidii. Kwa ajili ya maombi na bidii. Paragrafu inayofuata nasema hivi: akiwa katika utiisho wa milima, Musa alikuwa peke yake na Mungu, alikuwa peke yake na Mungu. Mahekalu makubwa ya Misri hayakuwa akilini mwake tena. Yaani ile elimu aliyoipata kwa Farao haikuwa na msaada. Ilibidi aiweke pembeni, aanze kujifunza upya miaka 40. Wakati mwingine mimi hapa nikifika hapa huwa nafurahi sana. Kumbe wakati mwingine hii elimu ambayo aliipata isingeweza kumsaidia kazini mwa Mungu, kuliongoza jeshi la kuliongoza jopo la wana wa Israeli, isingeweza hiyo elimu. Kwa hivyo ilimbidi elimu hiyo aiweke pembeni, aanze kujifunza upya miaka 40 akiwa anachunga makundi ya wanyama ya Jethro mkwewe. Sasa hapa maandiko yanaendelea kusema, maandiko haya yanafurahisha kweli. Ukurasa wa 235 ya Kiswahili, Wazee na Manabii anaendelea kusema hivi. Hata anasema kadiri, anasema hivi, akiwa katika milima mikubwa ya milele aliona ukuu wa Mungu, na katika utofauti alitambua jinsi miungu ya Misri ilivyokuwa si ya muhimu na isiyo na nguvu. Kila mahali jina la Muumba liliandikwa. Musa alijiona akiwa amesimama katika uwepo wake na kufunikwa na nguvu zake. Hapa kiburi chake na kujitegemea kwake viliondolewa mbali kabisa. Tunataka wachungaji wawe wachungaji wenye sifa za namna hii. Hapo ndipo kazi ya Mungu itaenda. Lakini wachungaji wa kileo, wengi wachungaji wa kileo hawajajifunza kukaa na Kristo. Hawajajifunza kukaa na Kristo. Ukikaa na Kristo atakupatia elimu yake. Mitume wale waliandaliwa na elimu ya Kristo. Walijifunza kwa Kristo, na ndio maana Kristo anatuita tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na mnyenyekevu na mnyenyekevu wa moyo. Maandiko yanaendelea kusema hapa, kiburi chake na kujitegemea kwake viliondolewa mbali. Katika hali ya kawaida ya maisha ya jangwani, matokeo ya anasa za Misri hayakuonekana. Musa akawa mvumilivu, mshikadini na mnyenyekevu. Alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Hesabu 12 fungu la 3 imenukuliwa. Bado akawa mwenye imani imara katika uwezo wa Mungu wa Yakobo. Kadiri miaka ilivyosonga mbele na akiwa mpweke na mifugo yake, akiwaza juu ya mateso na hali ya watu wake, alitafakari utendaji wa Mungu kwa baba zake na ahadi ambazo zilikuwa urithi wa taifa teule. Na maombi yake kwa ajili ya Israeli yalipaa juu mchana na usiku. Malaika wa mbinguni waliangaza nuru kumzunguka. Hapa katika uvuvio wa Roho Mtakatifu aliandika kitabu cha Mwanzo. Miaka mingi aliyotumia katika jangwa ilikuwa na mibaraka mingi, sio kwa Musa peke yake na watu wake, lakini katika ulimwengu kwa vizazi vyote. Unaona? Kwenda jangwani, kwenda kwenye hiyo milima kwa ajili ya kulisha mifugo ya Yethro ilikuwa ni baraka kwa Musa. Ilikuwa ni baraka kwa Musa. Ilikuwa ni baraka kwa Musa. Sasa kama ndivyo wasomea fungu ambalo nimelisoma katika kitabu cha Kutoka 3 fungu la 2, kuna kitu nimekisoma pale. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Sasa sikiza Mungu alichokisema kwa Musa. 3 fungu la 10. Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu. Ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Hapa Musa Yuko kule anapata maelekezo haya kutoka kwa Mungu. Sasa roho ya unabii inasemaje juu ya swala hilo? Sitaki niongee maneno yangu, nataka neno la Mungu liseme. Ukurasa wa 236 ya Kiswahili, yani Wazee na Manabii ya Kiswahili, lakini ya Kiingereza ni ukurasa wa 251. Anasema hivi, kadiri Musa, paragrafu ya pili. Kadiri Musa alivyosubiri kwa kicho mbele za Mungu, maneno yaliendelea. Ngoja nianzie hapa paragrafu ya kwanza. Unyenyekevu na kicho lazima vionekane kwa wale wanaomkaribia Mungu. Kwa jina la Yesu tunaweza kwenda mbele zake kwa ujasiri, lakini hatutakiwi kumkaribia kwa majivuno kana kwamba tuko sawa na yeye. Wapo ambao wanaonyesha nguvu na utakatifu wa Mungu ambaye anakaa katika nuru isiyofikiwa kama vile wanavyoweza kuonyesha usawa au aliye chini yao. Wapo ambao wanajiongoza wenyewe katika nyumba yake ambavyo wasingeweza kufanya hivyo mbele ya watu katika mtawala wa dunia. Kadiri Musa alivyosubiri kwa kichwa mbele za Mungu, maneno yaliendelea, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, hata nchi njema kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali. Haya basi, takutuma kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Akiwa na mshangao katika agizo, Musa alisogea nyuma akisema, mimi ni nani hata niende kwa Farao? Nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Jibu lilikuwa, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Sasa hapa tunawaona watu ambao leo wanaoingia kazini bila kutumwa. Musa alitumwa, hakuingia kazini kwa kujituma mwenyewe. Musa alitumwa, alikuwa mjumbe wa kutumwa. Leo tuna wajumbe ambao wao kazini wanajiita ni wachungaji, sijui wainjilisti, sijui nini, hawajatumwa, wameingia kazini kwa maslahi, wanatafuta kitu. Roho Mtakatifu ameenda likizo, yani hayupo kabisa, sijui ameenda likizo, sijui hayupo kabisa. Roho Mtakatifu tu ndiye anaongoza maisha ya wachungaji waliopo leo. Sio wote, lakini baadhi yao, niseme wengi wao. Lazima tujue ya kwamba Mungu anapowaita watendakazi, Mungu anapokupatia karama ya kufanya kazi yake, hebu jifunze kwa hao watendakazi wa nyuma, hao manabii na mitume. Kwa hivyo anasema Musa alifikiria juu ya ugumu atakaoupata. Musa alifikiria juu ya ugumu atakaoupata na upofu, ujinga na kutokuamini kwa watu wake, wengi wao wakiwa wamepotelewa na ufahamu wa Mungu. Tazama, alisema, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wataniuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini? Jibu lilikuwa, mimi niko ambaye niko. Ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Kwa hiyo Musa ameingia kazini kwa kutumwa. Kwa hiyo kama nilivyowaambia kwamba hao viongozi walipatikanaje? Viongozi walipatikana kwa kutayarishwa kwanza kimwili, lakini pia walipatikana kwa kutayarishwa kiroho na Mungu. Tumemwona Musa katika kitabu cha Kutoka 3 fungu la 2 na 4, ukianzia fungu la kwanza hadi la 17. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Tuishie hapa, tutakuja tuendelee namna Musa namna ambavyo Mungu aliendelea kuongea na Musa na namna ambavyo Musa alipewa maelekezo kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, taifa ambalo lilikuwa katika mikono ya maadui wa Mungu, mikono ya maadui wa Mungu, mikono ya Wamisri. Kwa hivyo Musa akawa amefundishwa kwanza siku miaka 40 ili afae katika utumishi wa Bwana. Ni nani leo mtumishi wa Mungu ambaye atajifunza kwa Musa? Tunaalikwa na Kristo leo tujifunze kwa Musa. Watendakazi wengi leo tunapaswa kurudi nyuma tuone hawa viongozi wa kiroho, hawa viongozi hao waliokuwa wanabeba mambo ya wanabeba vyombo vya Bwana walikuwa na sifa zipi? Akina Samueli walikuwa na sifa zipi? Akina Musa walikuwa na sifa zipi?
Tutakapojifunza sifa za kina Daudi, maelekezo ambayo Mungu alitoa kwa kina Daudi, tutajua namna ya kutumika kazini mwa Bwana. Tutajua namna ya kutumika kazini mwa nani? Mwa Bwana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Wachungaji wengi leo kazi yao ni kutafuta fedha, ni kutafuta mishahara, ni wachungaji wa mishahara. Na maandiko yanasema mchungaji wa mshahara sio mchungaji. Hawana unyenyekevu, hawana uzito. Hawayachukulii mambo ya kiroho kwa uzito. Unyenyekevu umekosekana. Lazima tukae chini tujifunze. Kama Musa alivyokaa chini, alivyokaa akijifunza miaka 40 namna ya kuwa mtendakazi bora, namna ya kuwa mtendakazi bora. Na leo lazima tuangalie mitume walipita wapi. Maana hatuwezi kukataa uongozi ndani ya kanisa. Uongozi lazima uwe. Sasa hao viongozi wana sifa zipi? Hiyo ndio swali la kujiuliza. Hao viongozi ni wataka vitu, ni wasaka vitu, wanatafuta nini? Je, wapo kazini kwa wito ambao Mungu amewaita au wanajituma wenyewe? Hili ni swali la kujiuliza mimi na wewe. Kwa hivyo leo nadhani tuishie hapa. Bwana akubariki sana msikilizaji na mtazamaji wetu. Napenda nikushauri ya kwamba usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia kulike ili uwe mwanachama, ili uwe miongoni mwa watu ambao ni washirika wetu ambao likitokea jambo lolote linakufikia kwenye huku unapotufuatilia. Huko unapotufuatilia. Kwa hiyo usiache kufanya vitu hivyo ili kwamba uwe miongoni mwa wapendwa wetu, uwe miongoni mwa wanadarasa wetu. Bwana akubariki sana unapozidi kutufuatilia. Bwana akubariki sana. Bwana akupe roho ya kuendelea kujifunza. Lakini pia sisahau kuambia kwamba maswali ni ya muhimu. Msiache kuuliza maswali, maana kuuliza ndio kuelewa. Unapouliza unapata ufahamu zaidi wa kile ambacho unajifunza. Lakini pia msiache kujifunza na kusoma maandiko, lakini pia kuomba. Usishike Biblia yako na unaisoma bila kupiga magoti na kumwambia Mungu, Mungu, hebu nifundishe, Roho wako anifundishe, Roho wako aweze kunifundisha. Ninawashauri ushauri huu na moja kwa moja niwapatie hata kitabu ambacho mtapata haya maelekezo ambayo nawapatia kwamba ni maelekezo ambayo maandiko yamesema tu yafuate. Matendo 17:11 utaona hapo watu waliokuwa wakiyachunguza maandiko kila siku, sio siku moja, sio kwa msukumo, kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Lakini pia usisahau kuendelea kuomba kwa habari ya Roho Mtakatifu ili afanye kazi katika maisha yetu, ili kazi ya Injili isambae katika ulimwengu mzima, na ndipo Kristo aje. Bwana akubariki sana. Karibu kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako, kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka tunapohitimisha. Bariki mtazamaji na msikilizaji wetu. Endelea kumpatia roho ya kuendelea kujifunza na asijikinai. Awe kama Waberoya. Waberoya waliyachunguza maandiko kila siku waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo. Asante kwa sababu Bwana ya kuendelea kunitumia kama chombo. Unitumie, nisaidie, nisije nikawahubiria wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Ninaomba haya nikiamini ya kwamba umesikia, kwani nimeomba katika jina la mwanawe mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.